Mbele yangu naye Dudu Baya tumemnyaka hapa kata nenda Wasafi kwenye ameitwa kama anavyosema, lakini toka tupige naye story kidogo kuhusiana tuna hii Konki Master na ilivyo kiki mjini. Dudu Baya, mambo vipi?
Mzuka mwingi mamba Dudu Baya oli chafu huwezi kuichafua. Mange Kimavi. I am Konki, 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 Konki Master.
Kabisa.
Yeah. Mimi kuna madj na watangazaji walishabania nyimbo zangu toka mwaka 2007 wakizani jina la Dudu Baya litakufa, lakini when I come back with Mamba, watu wote wanajiita Mamba. Nikijiita Oli Chafu, watu wanajiita Oli Chafu. Nikija kujiita Konki Master, kila mtu anajiita ni Konki Master, mpaka wasanii wanaiga. So hii huwaga ni kitu kinaitwa high Q, yaani ni kile ulichopewa na Mungu, hajapewa mwingine, na ni lazima ujitambue Mungu kakupa nini. You get my point? Na ndio maana mimi hata kesho nikijiita jina fulani watu wote, na ndio maana wasanii wote wa Kongo wa zamani hata wakipanda daladala, wakikaa ba, hata mhudumu hawajui kwa sura mpaka nyimbo zao, lakini when everywhere I go watu Konki yule pale Konki, umeshaelewa?
Labda Konki ina maana gani? Dudu Baya, oil chafu, Konki, Konki, Konki Master ina maana gani?
Konki ni mtu aliyefuzu vikwazo vingi. Konki ni mwanaharakati. Naweza nikasema kwenye movie wakina Arnold Schwarzenegger, wakina Rambo, ushanielewa vizuri? Kuna wakina Cheni. Ukija hapa kwenye mziki wakina Bi Kidude, hao ni makonki. Mzee Zaili Zoro, babake Bana Zoro, hao ni makonki. Wamepita kila aina ya matukio, ushanielewa, ya vita. Sasa konki hii ni lazima utamke mara tatu. Konki, Konki, Konki Master.
Turudi sasa kwenye situation ili sakata la mashoga ndo limekuibua uthubutu wako kwa mfano. Unaizungumziaje situation mpaka imeweza kufikia situation mpaka Konki Master kila sehemu kila sehemu?
Familia yangu inaniambia utakufa, kuwa makini, usitoke kwenda club. Hata jana nilikuwa club, everywhere I go babe. Na sina bodyguard. I never scared. Familia yangu ndio imekuwa sana, watoto wangu ndio wamekuwa sana na hofu kwamba babu usituache mapema. Nikaambia mmezaliwa na mamba, nyinyi ni mamamba. Na pia siwezi kushindwa na watu waliolaaniwa duniani na mbinguni. Unajua shoga ni mtu aliyelaaniwa duniani, na ndio maana hawezi kuiona pepo baada ya kifo. Na ndio maana ukiwa na dhambi, mtu yote mwenye dhambi, dhuluma, zui nini, anaogopa kufa. Lakini mtenda haki hata ukimpiga risasi ana enjoy kwa sababu anaenda kukutana na Mwenyezi Mungu.
Okay. So list yako ndio imeishia pale, ya tatu haitatoka tena na mambo kurasa umefungwa.
Nina listi ndefu sana na itaendelea, na kuna watu wananiambia sasa ikitoka hiyo wachane wasanii, wachane wanasiasa. Mimi siwezi kuchana mashoga wanasiasa kwa sababu kwanza mimi ulishawahi kuniona nimepiga picha na mwanasiasa? Ulishawahi kuniona kwenye makao? Hata Ikulu sije kualikwa mimi. Siwajui wanasiasa, simjui Zitto Kabwe hata siwe kukutana naye. Simjui Mbatia sije hata kukutana naye. Simjui Mbowe hata siwe kukutana naye. Sasa nitaanzaje kumtaja mtu eti Nape na uye wakati sijawahi kukaa naye?
Okay. Kwa upande wa Mange tumeona kidogo umekuwa na mlolongo sasa hivi. Wewe mnabishana, ameonyesha picha ambayo ulikuwa na Bilali kama sikosei. Kwa sasa hivi ni vita kati ya wewe na Mange.
Huyu demu Mange Kimavi anacheza na moto. Alafu moto atajuta. Shanielewa vizuri? Katengeneza libouncer, tumemshinda pale mpaka akafuta posti. Kaja sasa hivi anazungumzia mambo ya Mr Nice, akamechemka. Mara sasa hivi ameweka mwanamke ambaye aliitwa na leo tena ya Clouds FM. Akasema mimi nishe kumpiga hadi mimi katoka. Yasini sipigagi mwanamke. Never ever in my life. I am Tupac. Tupac hakuwahi kupiga mwanamke.
Tupac hakuwahi kumzalisha mwanamke. Tupac was speaking the truth. That Tupac is my icon. I am Tupac. Sasa Mange kamtengeza tena yule demu na amezidiwa. Lakini Mange Kimambi, ambacho nasikitika ni kwamba unajua, sikiza Yasini, kuna binadamu, unajua mwanamke aliumbwa baada ya mwanaume na wakawekewa rutuba wawe wanajaa. Sijawahi kuona ustawi wa makalio ya Mange Kimambi. Ni binadamu kiumbe aliyedumaa. Yaani Kamange Kimambi ndio maana kanaweka mawigi. Kwanza kana kichwa kama jogoo kishingo. Makalio hayastawi hata umlishe nini. Wewe uko Marekani hata matako yatingishiki. Huko Marekani miguu vimekaa hivi. Huyo ni sawasawa na mgonjwa aliye hospitali anatibiwa dawa zikatai. Nani dawa zinakataa.
Okay.
Yeah, man.
Okay. Labda sasa hivi WCB kama ulivyosikia wamekutangaza na utakuwa mmoja kati ya wasanii ambao utaperform kwenye show mbalimbali kwenye matamasha yao ya Wasafi Festival. Unaizungumziaje hii nafasi? Na Diamond amekuwa akikutamka kwamba ni msanii ambao nilikuwa natamani naye kuwa stage naye moja na kufanya kitu.
Diamond Platnumz toka
Pia ulishazungumzia na kikuku. Sasa hivi unakuwa na watu wa vikuku.
Diamond Platnumz toka ameiti kwenye muziki hatujawahi kukutana na kukaa kwenye meza moja. Unajua hicho kitu? Diamond kuna press conference aliongea before aende Marekani. Akazungumza, Dudu Baya anabaniwa muziki wake toka 2007, sasa hivi ni miaka 12, lakini jina lake liko juu. Ina maana huyo dogo anaelewa ukubwa wa Mungu. Na hii Wasafi Festival kaongelea. Sina contact, hajanipigia simu, sina contact ya Babu Tale wala Said Fella wala Salam. Ushaelewa? The thing I wanna say, nashukuru dogo ana appreciate my legendary. Na mimi niko tayari kwenye Wasafi Festival kuwarusha watu wangu na kufurahi 100%.
Okay. Issue za kikuku ambazo ulikuwa unazungumzia ukutana naye utamwambia?
Tukikaa, unajua, sikiliza kitu kimoja. Mfano kuna mtangazaji anaitwa Alosi Mapembe katika mashoga niliyowataja. Alikuwa ananipigia simu analia sijui. Nikamwambia wewe hata ni mdogo wangu wa tumbo moja. If you do this, siwezi kukusupport. Kwa sababu mimi niko na Mungu. Ushaelewa? Na Diamond mimi sikusema ni shoga. Nilisema hiki unachokivaa hiki. Sio, umeelewa point? Dogo, hiki unachokivaa ni nini? Sikuwahi kusema Diamond ni shoga kwa sababu sijawahi kuprove. Nilisema wewe unachokivaa hiki ni nini? Tuambie kwa nini unavaa hiki. Umeelewa vizuri? Lakini hawa niliowataja ni mashoga kabisa. Na ndio maana nikwambia sini, DJ Diomi, DJ Zero hawapigagi nyimbo zangu. Mbona sijawasingizia kama ni mashoga?
Okay. Kwa kumalizia tu sasa, umejipangaje sasa kwenye hili tamasha na mziki, kuna ngoma, maana sio pia unaendelea studio. La mwisho kwa ujumla umejipangaje?
Mimi siku zote niko furu, nishajiandaa, niko furu. I am Konki. Konki, Konki Master. Hadi ni saa 9 usiku kila kitu poa.
Unaingia studio sasa kwenda kuandaa project mpya ambayo itakuwa inahusiana na Konki.
No, watu wengi wananiambia hii sasa ni kiki imetrend, toa ngoma. Nina ngoma kwa Titach na nimwambia Titach hatoi ngoma. Sitoi nyimbo yoyote mpaka mwakani.
Konki iko mtaani.
Konki iko mtaani, sitoi nyimbo, na hata ukienda kwa Titach kamoji, Titach Dudu Baya na nyimbo hapa atakwambia nazo. Sifanyi ngoma yoyote mpaka mwakani. Kwa hiyo hii sifanyi kama ni kiki. Mimi niko hapa kupigania mashoga. To clean our society. Nafanya hiki kusafisha jamii, kumtukuza Mwenyezi Mungu. Sipo hapa kwa ajili ya kiki. Na ingekuwa ni kiki, naenda kwa teacher niambia sasa hivi toa nyimbo hiyo. Kwa sababu tayari nisha rekodi.